Mheshimiwa Spika, haitawezekana katika taifa hili naloifahamu mimi kukawa na watu wako juu ya sheria. Hakuna mtu yuko above the law. Wote tunaheshimu katiba za nchi yetu, tunaheshimu sheria ya nchi yetu. Haiwezekani mtu mmoja anafanya vitendo vya kinyama kiasi hiki, taasisi moja inafanya vitendo vya kinyama kiasi hiki, hapa hamna hatua inayochukuliwa. Hakuna hatua inayochukuliwa. Wananchi wanafanywa yote haya, mtu hafikishwi hata polisi. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge wa Bunge la Muungano wa Tanzania nitasimama na wananchi wa nchi hii, nitasimama na upande wa haki siku zote za maisha yangu. Spika, kwanza kabisa naomba nikiri kwamba kuzungumza baada ya wazungumzaji wazuri kama hawa huwa ni changamoto kidogo, lakini najua Roho Mtakatifu atanisimamia na nitasema kile ambacho nataka kusema. Mheshimiwa Spika, ninaanza kwanza kukushukuru wewe mwenyewe kwa uamuzi wako wa kuona ninafaa kuwemo kwenye kamati hii. Kwangu mimi Mheshimiwa Spika, hii ni privilege. Kwangu mimi hii ni heshima kubwa, na nataka nikuhakikishia kwamba kazi yako imefanyika vizuri, imani yako haijapotea bure, nimekuwakilisha hivyo takiwa kukuwakilisha. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nianze kwanza kwa kuunga mkono yote ambayo yamesemwa na mwenyekiti wangu pamoja na wajumbe wengine wote. Nilichokikuta kule Mheshimiwa Spika ni kwamba wananchi wa vijiji vile hawana ardhi ya kulima. Hawana ardhi. Huo ni ukweli wa kwanza ambao nimeukuta. Ardhi, sehemu kubwa ya ardhi yao imechukuliwa na mwekezaji. Sasa na kwa sababu hiyo, mimi nakubali kabisa shamba hili liweze kubatilishwa na shamba hili liweze kugawanywa tena upya na wananchi wapate sehemu kubwa zaidi ya mwekezaji kama atapata. Mheshimiwa Spika, mimi ninaomba nikiri kwamba huwa ni mtetezi sana wa wawekezaji wa ndani. Nimeshasimama mara nyingi hapa nikasema nitawatetea wawekezaji wa ndani sana waweze kumiliki uchumi wa nchi yao. Na wajumbe wa kamati watakumbuka nilipokuwa natoa michango yangu mwanzoni, nilikuwa nasema bwana, huyu ni mwekezaji wa ndani, lazima tumsaidie aweze naye kukua. Tukafunga safari kwenda Sumbawanga, kilomita nyingi. Nilipofika kule Mheshimiwa Spika, niliyoyakuta, niliyoyaona, nilibadilisha mtazamo wangu kuhusu wawekezaji wa ndani. Mheshimiwa Spika, nimekuta umaskini uliopindukia wa watu wa vijiji vile. Hawana mahali pa kulima. Watu wa Sikaungu mwaka huu hawajalima kabisa, hata chakula kitakuwa shida kukipata. Nimekutana na watu wamekatwa masikio. Nimekutana na kina mama wenye umri mkubwa kabisa wamebakwa. Mheshimiwa Spika, nimekutana na kijana amepigwa risasi ziko kichwani. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri nimeokoka na nampenda Yesu. Nilipoona yale nilijiuliza swali moja. Huyu Mwingira, naomba niseme jina, huyu askofu, na najua ananitazama hivi sasa, hivi huyu ni askofu kweli? Haya mambo yanaweza kufanywa na mtumishi wa Mungu kweli? Mheshimiwa Spika, neno la Mungu kwenye Mithali 14:30 nasema, amoneaye maskini amdharau Mungu, na amhurumiaye maskini amheshimisha Mungu. Mheshimiwa Spika, baada ya yale niliyoshuhudia nilibadili msimamo wangu kabisa.
Mheshimiwa Shigongo, ngoja tuliweke sawa jambo hili, kwa sababu katika wale wawekezaji zimetajwa kama taasisi.
Tuliweke sawa
Kwa hivyo bodi ya wadhamini wa kanisa la EFATHA nadhani na EFATHA Foundation ama na kuna mahali nafikiri imetajwa EFATHA Heritage. Sasa akitajwa mtu mmoja kwa jina lake atakuwa hajatendewa haki na bunge kwa sababu zimetajwa taasisi. Yeye anaweza kuwa ni mkuu wa mojawapo ya hizo taasisi, lakini kwa maana ya hapa mwekezaji ni hizo taasisi. Kwa hivyo yeye kuwa kiongozi wa dini na hiyo nafasi yake ya uaskofu lazima somewhere atakuwa anaitendea haki hiyo nafasi ya uaskofu kwa sababu kilichofanya uwekezaji sio askofu, aliyefanya uwekezaji ni taasisi. Sasa huenda taasisi ziko chini yake, yeye ndo mwenyekiti na mambo kama hayo, mimi sijui kwa sababu sijazipitia. Sasa ili tuende vizuri kwenye hoja hii, haya maneno hapa tunayaondoa ili yasilete mkanganyiko baadaye, ili sisi tushughulike na Mwekezaji. We nenda na mwekezaji na hayo makampuni ambayo ndio yametajwa kama wawekezaji. Huyu aliyetajwa jina hapa kwa maana ya askofu hajatajwa yeye kama ndio mwekezaji. Asante sana Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, naomba nikubali, lakini sasa nirekebishe kauli yangu iwe hivi. Hivi huyu EFATA kweli, huyu EFATA kweli ni mwakilishi wa Mungu duniani? Mheshimiwa Spika, nimeondoa jina la mtu huyu EFATA. Mheshimiwa Spika, huyu EFATA amenibadilisha kabisa mtazamo wangu. Nimeokoka, nasema nampenda Yesu. Na Biblia imetamka wazi ya kwamba amuoneaye maskini amdharau Mungu. Kwa matendo haya yaliyofanywa, kama kweli ni maelekezo ya huyu EFATA, Mheshimiwa Spika, image ya kanisa langu inaingia kwenye utata. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hoja nielekee kwenye hoja. Mheshimiwa Spika, wananchi hawa ni maskini. Mimi nimezaliwa familia maskini sana. Na mimi kuingia hapa ndani ya bunge ni privilege. Mimi peke yangu kufika hapa, kuna maskini wengi sana wako nyuma wanaohitaji ardhi watoe kwenye umaskini wao. Mheshimiwa Spika, sio mimi tu. Miongoni mwa wanasheria wako mmojawapo anaitwa Praise God Lukio. Anatoka huko kwa Sumbawanga, jirani kabisa na maeneo yale, amesoma shule za kimaskini, elimu imemsaidia kuwa mwanasheria. Tunahitaji kuwasaidia wananchi wa vijiji hivi wapate ardhi hii iweze kuwasaidia kusomesha watoto wao. Mheshimiwa Spika, haitawezekana katika taifa hili nalo lifahamu mimi kukawa na watu wako juu ya sheria. Hakuna mtu yuko above the law. Wote tunaheshimu katiba za nchi yetu, tunaheshimu sheria ya nchi yetu. Haiwezekani mtu mmoja anafanya vitendo vya kinyama kiasi hiki, taasisi moja inafanya vitendo vya kinyama kiasi hiki, hapa hamna hatua inayochukuliwa. Hakuna hatua inayochukuliwa. Wananchi wanafanywa yote haya, mtu hafikishwi hata polisi. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge wa Bunge la Muungano wa Tanzania nitasimama na wananchi wa nchi hii, nitasimama na upande wa haki siku zote za maisha yangu. Mheshimiwa Spika, mimi niseme shamba hili ni kubwa sana. Mimi nilitembea shamba lile, unaenda umbali mrefu kwa ndani ya shamba moja. Naomba sana waheshimiwa wabunge, namuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuomba sana
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa. Hapa Jacqueline.
Waheshimiwa wabunge, kabla sijamsimamisha anayekuwa anazungumza, ni kwamba sentensi yake anakuwa hajamaliza. Kwa hivyo na akirejea kwenye kuzungumza hataweza kumaliza ile sentensi yake. Kwa hiyo ukishasema taarifa anakuwa nimeshasikia. Akimaliza, akifika mahali na kunyanyua, usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Shigongo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa mchango mzuri sana wa Mheshimiwa Shigongo. Na mimi nataka tu niseme kwamba Mheshimiwa Spika, kutokana na hoja nzuri ambayo anaizungumza kwamba hakuna sheria yoyote wala hatua zozote zinazochukuliwa dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia unaofanyika, maana tumesikia kuna kubakwa, kuna kulawitiwa watu, kuna kukatwa masikio. Sasa naomba kwa niaba ya serikali, waziri mwenye dhamana ya ukatili na wa kijinsia Mheshimiwa Gwajima akaishtaki EFATA kwa niaba ya serikali. Asante.
Waheshimiwa wabunge, ili kesi iweze kufika mahakamani lazima uchunguzi ufanyike, na nadhani kwenye mapendekezo ambayo kamati maalum imeyaleta mbele ya bunge, hiyo ni sehemu kwamba uchunguzi wa kina ukafanyike ili ikijulikana hayo matendo yamefanywa na watu fulani, basi hao watu wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Gwajima hawezi kwenda yeye kushtaki, lazima utaratibu ule tulioweka wa kisheria ufuatwe. Mheshimiwa Eric Shigongo.
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa ya dadangu Jacqueline Msongozi. Sasa nimalizie kwa kusema yafuatayo. Mheshimiwa Spika, nafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais mwenye huruma, ni rais ambaye anafikiria sana maisha ya watu wake. Katika hili nilikuwa naomba sana aliunge mkono bunge lake tukufu, na kama ni kubadilisha hati, ibadilishwe hati mara moja na wananchi waweze kupata maeneo ya kulima. Mheshimiwa Spika, umaskini ni kitu kibaya sana. Nilikuwa naongea habari ya mwanasheria wako Rukio.
Anatoka maeneo yale yale, amekulia kwenye umaskini ule ule, wazazi wake wameuza mahindi, wamempeleka shule, leo ni mwanasheria. Tunahitaji watu wengine wengi katika nchi hii watoke familia maskini wawe kama sisi. Hawawezi kufika tukiendelea kuwanyang'anya ardhi na kumpa mtu mmoja. Mheshimiwa Spika, niseme mengi sana, naomba niunge mkono hoja. Asante sana kunipa nafasi.
Mheshimiwa